Hello guys. Yeah. Anyway, kuna watu wenye ambao mmenipigia simu mnataka kujua vile kunaenda. Ingawa sikuwa nataka kuzungumzia hili jambo, but according to mimi na venye nilikuwa nimeamua na vile nilikuwa nimeongelesha pia Mama Gift, hatukuwa tunataka tuzungumzie hili jambo sana hapa online, but imebidi juu most of my fans wamenipigia masimu, wananitumia ma message, wanataka tu nilipost tu picha ya Gift, sikuelezea nini yenye ambayo inaendelea. So that's why nimekuja guys nielezee ni nini inaendelea. As you can see, niko somewhere, sitaelezea ni wapi juu guys, hata mimi nimekuwa mwoga, watu wangu, nimekuwa mwoga, lakini ninajua tu Mungu yuko pamoja nasi. So huyu mtoto mwenye anaitwa Gift ni first born wa Mama Gift. Gift walifunga shule, Gift yako aliendea sister yake shule Irene. Gift mwenyewe ako university. Then Gift akakuja kwangu, it was last week. Vile alikuja kwangu akaniambia, auntie, nataka tu tukaekae kidogo na nimemiss hata kwenda swimming. So akaambia na Njenga na mabeste zingine hapo wake, wakachukua mabaiskeli, wakadrive mabaiskeli zao wakaelekea huko Utawala. So vile walienda huko Utawala, kuna swimming pool wanapendanga kwenda huko Benedicta iko huko. So wakaenda huko kuswim. So venye walienda huko kuswim, Njenga alirudi peke yake kitu kama saa 2. Na kaida yao huwa wakiendanga huwa wanarudingi wakiwa pamoja. So mimi venye niona Njenga nikauliza Njenga, Gift yako wapi? Akaniambia, Gift mimi nimedhania amenitangulia juu mimi nimemtafuta simuoni. So sikuchukulia kama ni kitu serious, mimi nikaona tu si huyu ni kijana mkubwa, ni mtu ako 18 17 years, nikajua tu atafanya nini, atakuja. So tukakaa, ikafika saa 4, saa 5, nikaanza kushikwa na stress. So nikapigia Gift simu, simu yake ikawa kama inalia, lakini afanye nini, apokei. Kurudi mimi nikajitia tu nguvu bado guys, nikasema tu hiyo ni kawaida, labda anafanya nini, anakuja guys. So vile nisema tu lazima anakuja, ikafika saa 6 guys usiku. Kufika saa 6 usiku Gift bado hajakuja. Kurudi kupiga ile simu, hiyo simu ikawa kama imezimwa, iko mteja. Hapa sasa guys ndio nilitokwa na wazimu, nikachukua kama nimesikiwa na stress, nikasikia guys mimi sasa sijielewi, nikashindwa what happened. But Ruth ananiambia, sister yake akaniambia ama amepitia kwa mabeste zake akaona ni rate afanye nini, akalale huko. So nikaambia pana, tuamke tu saa hizi mnipeleke kwa mabeste zake, wakaniambia ni huko Buruburu. So nika drive hiyo usiku tukaenda huko Buruburu, tukaamsha wazazi wao, marafiki zao, wakatuambia wajawaona marafiki zake, wakaniambia sisi Gift sasa alituacha kwa swimming, si alituacha kwa swimming. Sasa sisi tumekuwa kwa na Njenga nini nini. Mimi nikamwambia Gift hajafika nyumbani. Ukakucha ikafika asubuhi saa 4 mtoto hajapatikana bado, simu iko mteja. So nikaamua tu nikaenda tu nikaripoti. Kumbukeni Mama Gift hayuko Nairobi, Mama Gift yako Ukambani, yako kwa shamba. So nikasema sitapigia kwanza Mama Gift, wacha kwanza mimi mwenyewe nifanye nini, nishughulike juu mtoto anaweza patikana. But ile kitu imenishangaza hadi saa hizi Gift hajapatikana, but nimepiga ripoti kila mahali, hata nimepigia sasa mama yake simu nikamwambia akuje. Juu mama yake nimpigia jana simu usiku akawa kama hapatikani, nikajua tu ni juu ya network. Then saa hizi asubuhi nimeamka nikampigia bado kama hapatikani, but kitu kama saa 6 nikampigia simu akapatikana, nikamwambia tu ninamhitaji, hata hajajua nini inaendelea juu siku hizi Mama Gift hata kuingia online kwake ni ngumu. So guys, hivyo ndio kuko. Anyway, nilipo nini nikaambia msichana wangu jana, nikatumia msichana wangu nini, nikamwacha na simu, nikamwambia atume picha ya Gift, yani watu wajue kuna kitu inaendelea yenye sio mzuri. But pale kuna watu wanasema sijui yo Kamacha umekuwa ukiongea sijui vibaya nini nini. Ni sawa, kama kuna mtu nilikosea I surrender na naomba tu msamaha. Mimi ninaomba msamaha. But what I want to say guys, kama nimeongea kitu mimi si wazimu. So nikikuja hapa niongee kitu na kuanga naongea kitu yenye ambayo niko nacho na hakika guys. Na kama sina kitu hakika, mtu ako na right ya kunipeleka mbele anistaki ili nikapelekwe kotini juu ya kuongea vitu zenye ambazo sifanyi nini sijui. So ukiona guys nimeongea kitu na sijapelekwa mahali popote, jua tu ninaongea kitu yenye ambayo ninajua ni ukweli na mwenyewe anajua tu vizuri kitu yenye naongea ni nini, ni ukweli. Another thing guys, kama mimi Kamacha niko na ubaya wangu sijakataa, I'm not perfect at all. Even mimi ninajijua I'm not perfect at all. I'm not perfect. Yeah, it's true. But guys, kama ni mimi Kamacha, mtu basi akuje achukue mimi. Mtu akuje anichukue.
Mimi mtu akuja nichukue adiru na mimi kivyangu. Kama ni Mama Gift ndiye amekosea mtu, mtu akuja afanye nini? Achukue Mama Gift. Achukue Mama Gift. Lakini si ati kupitia kwa watoto. Alafu ile kitu inaniuma, mimi Gift si mtoto wangu. Huyu ni mtoto wa best yangu, best yangu ananitrust, watoto wakikuja kwangu wakae anajuanga tu penye watoto wako wako safe. But at this point guys, sijui mtoto wa wenyewe penye ako, sijui mtoto wa wenyewe penye ako. Mimi sijui mtoto wa wenyewe saizi penye ako. But ninajua tu guys, lazima Mungu atasimama. Hata kama itachukua muda gani. Mimi wacha tu niwaambie, as long as nimeripoti penye nimeripoti mahali popote, na najua tu serikali iweze ikawachilia hii kitu. Na wenye unatarajia kila kitu tutakuwa tunaonyesha kwa video, wengine mnasema vile hata nimeenda polisi kwa act, ni sawa, it's okay. Wacha tu niende hata kama ni pale polisi kwa act venye tu wengine wanasema it's okay, but mimi ninawaambia ukweli utasimama. But mtoto asipatikane na mtu mwenye ambao ninajua. Hiyo ndio kitu naweza sema. Mimi nasikia wengine wanasema ati labda ni venye walikuja wakaongea mambo ingine nini nini. No, mimi sitaki kujua na siwezi kukuja hapa nikasema ati ni mtu fulani ama ni mtu fulani. No, mimi kwa sasa sijui ni mtu na sijui Gift penye yako, sijui alikidnapiwa na nani, mimi sijui. So sitaki kusema ati ninajua penye yako kama kitu gani inaendelea. No. Sitaki sasa kukuja nianze kudanganya ati naona natakanga tu nikiongea kitu kutoka kwa mdomo yangu guys, na wale wenye ambao mnanijua mimi ninaongea ile kitu yenye ambayo nakuanga nacho hakika. So I'm not here to praise anybody ama nifurahishe mtu yoyote guys kwa chenye ambacho ninaongea. Na siwezi kuja tu hapa nianze kuform tu maneno nianze kuongelea mtu kitu yenye ambayo guys sijui. Okay? So tafadhali, hivyo ndio mambo iko. Gift hajapatikana. Saa hizi watoto wamefungua shule, eh? Kwanza jana alikuwa anafaa kuwa na mtihani. Jana ilikuwa mtihani. Mtu ako university sasa hiyo wengine wanaweza waambia ni ukweli. Hajaonekana. Imagine hajaonekana. So siko happy. But let me tell you guys, I'm ready to do everything. Yani niko tayari kufanya kitu yoyote. Hiyo nayo sitawadanganya. Yani niko ready kufanya kitu yoyote. Niko ready kufanya kitu yoyote. Mtu asiangalie tu hivi aone ati mimi ni mwanamke, Mama Gift ni mwanamke, ati anaweza fanya vile anataka. No. No, guys. Wengine tumeonania tu hapa mtandaoni, wengine tumeonania penye tumeonania, but onijui sikujui. Onijui sikujui. So, siwezi kuentertain mtu yoyote hata dakika moja tu hivi adhanie ati kuna kitu inaweza happen kwa huyu mtoto, ati adhanie tutalala. Imagine sintalala. Imagine sintalala. Hiyo nayo nawahakikishia sintalala. Sintalala. Sintalala hata kama ni, yani guys, mimi nawahakikishia kama yani liwe liweo. Hata kama ni maombi, eh? Yaani nitatumia mbinu zote. Sasa guys, wacha tu niwaambie, mimi sasa niko ready kutumia mbinu zote. Serikali itaingilia katikati, maombi nitaenda, uchawi nitaenda. Yeah, let me be open to you guys. Kama ni mbaya ikuwe mbaya, haki ya Mungu, kama mtu atabeba gunia juu ya huyu mtoto, ataibeba. Kama mtu atabeba gunia juu ya Gift, ataibeba. So mtarajia kitu yoyote, it can happen. Na naongea nikiwa kama niko na uchungu sana. Ninaongea nikiwa kama niko na uchungu sana. Juu hakuna vile mtu utaingiza watoto kwa mambo zenye ambazo haziwahusu. Huyu mtoto hata mjai muona kwa mtandao. Hata wakati tulikuwa tunafanya vituko kwa Truke, mliwahi ona Gift tumemweka hata kwa mtandao? So anaulizwa nini? Anaulizwa nini? Hey guys, mwenye kumfanyia hivyo kama anajua za mbele basi hata sisi tunajua za nyuma. Na mtu asitudharau tujue sisi ni wanawake. Na kama mtu amefanya hiyo kitu ndiye anikosanisha na Mama Gift Mirere ni sawa, but let me tell you guys, hata kama itahitaji nini, hata kama itahitajika nini, I'm ready to sacrifice myself. Hata kama itahitajika nini, chochote chenye nitaambiwa nitafanya. Chochote chenye nitaambiwa nitafanya. Bora tu nipate haki yangu. Bora tu mtoto apate haki yake.
Bora tu mtoto apate haki yake. Hatujachokoza mtu. Huyu mtoto hakuna mtu mwenye amechokoza. Huyu mtoto hakuna mtu mwenye amechokoza. Mtu angekuja achukue Njenga. Mtu angekuja achukue Angel. Why Gift? Amekosea nani? Huyu mtoto kwanza anakuwa ni mtoto amenyamaza sana kwa wale ambao waliwahi muona. Angekuwa ule kierere yangu Njenga, ningesema labda kuna mtu mtoto amekosea somewhere. But why? So vita za watu wazima tusiingize watoto. Na sitaki kuongea sana juu sijajua kwa nini amekidnapiwa. So yoyote mwenye maybe ako huko na anajua tu vizuri yeye ndiye alifanya hiyo kitendo, ingekuwa tu vizuri okuje ni oseme hata penye pate penye utasemea sababu ni gani? Sababu ni gani ndio fikia hapo? Sababu ni gani ndio fikia hapo? Nawaambia hata kama viatu zitaisha, hata kama viatu zitaisha guys, hata kama viatu zitaisha, nitatembea miguu, guys, hata kama viatu zitaisha, I'm ready kutembea miguu. Niko tayari kutembea miguu, lakini nipate haki yangu. Niko tayari kutembea miguu. Lazima kieleweke, lazima kieleweke. Na siogopi mtu. Guys, siogopi mtu na sitaogopa. Lakini nataka kuhakikishia hakuna jambo lenye haliwezekani. Hiyo nayo nawaambia. So, msione ati juu nilinyamaza tangu jana sijaongea kitu, eh? Hasa nimeogopa sana. Sijaogopa. Sijaogopa. Lakini najua serikali iko. Serikali iko. Na serikali ikishindwa kuna kuanga na plan B. Plan B baada ya kushindikana kuna plan C bado. Zitaenda hata kama zitaenda mpaka plan F. Zote tutatumia. Zote tutatumia. Wacha tu niwaambie njia ni mingi za kuua panya. Njia ni mingi za kuua panya. Sipendai kuchokoza mtu, lakini bora tu mtu asiguze, asiniguze. Lakini mwenye ameniguza guys, mwenye ameniguza kupitia mtoto wa best yangu, ndiye semekana mimi ndio hey. Sasa waliona tu achukua gift iliyosemekana mimi ndio ama yani hata sijui juu mtu mwenye amechukua gift yako na mpango mbaya sana. Sasa nataka semekane ni mimi nimempeana sijui kwa Illuminati ama nimempeana wapi. Yeye inamaanisha nini? Wengine wamekaa pale kwa comment wanasema sijui mimi najiona sijui na sijui Cholea, sijui Cholea, mimi nasikia jina atacholea, hata sikia vitu kama hizo. Who is Cholea? Lakini haina shida guys, lazima kitereweka. I promise you guys, lazima kitereweka, lazima kitereweka. Mimi na wewe mwenye ambaye amefanya hiyo kitendo, haki ya Mungu mnasemanga vichwa za watu zinapatikana Kwale. Zile vichwa za watu zilipatikana Kwale. Kabla yangu hajatangulia, kuna mtu atatangulia huko nawaambia. Hiyo nayo sitaficha. Hii vita sasa, vile mwenye kuanza hiyo kitendo ametangaza vita, niko tayari kupigana na mtu yoyote. Niko tayari kupigana na mtu yoyote. Kama ninakufa kwa sababu ya ukweli yangu ama kwa sababu ya mdomo ama kwa sababu ya nini, ni sawa. Kama ni deni ya mtu niko nayo, akuje aniambie. Akuje aniambie. Hiyo sio njia yenye mtu anatumia. Ya, hivyo ndio nimesema. Na hivyo ndio nimesema. Wacha nimalize chenye ninafanya. Tutaonana. Nangojea Mama Gift ataingia leo jioni.